الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الإسلام ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، وأن يعبده ولا يشرك به شيئا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية والعبادات بين الأنام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية وأفضلها، الذي بين لنا ما فرض الله علينا من الفرائض والعبادات، وبين لنا الحلال والحرام، وحذرنا من الوقوع من الشبهات، وبين لنا طرق السعادة والشقاوة، وهدانا إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله ذوي المناقب الفاخرة السيرة الحميدة بين الأنام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين كثيرا ما تعاقبت الليالي والأنام والأيام. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت وعظ. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أحباب الرسول, vipenzi vyangu na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetabaruku kutuma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muallimu hadhihi al-umma, asheikhuna, na shekhe letu katika umma huu na kielelezo kadhalika, yeye ndiye kioo kwetu. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kukizungumzia kitu ambacho kwamba kimefutika katika memori zetu. Leo hii nataka kuzungumzia kitu kile ambacho kwamba mimi na wewe, laiti mtu atakutajia tajia utamlani, utamuona mtu huyu hana maana wala simpenda maendeleo kwa upande wako. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukthiru dhikratan hadha min ladhat, zidini nafanyeni wingi kumkumbuka huyu mkataladha. Kwa mtu aliyekuwa na fahamu, kwa mtu ambaye kwamba akili yake inafanya kazi sawasawa, kwa siku ni hakikishe si zaidi ya mara 90 wala si zaidi ya mara 100 awe atakumbuka kuondoka kwake katika huu mgongo wa ardhi. Swali ni huyu anayezungumza na wewe unayesikiliza, je, tumekumbuka mara ngapi kutoka tulivyoamka kwamba sisi lazima tuondoke, kwa sababu sisi sote ni wageni juu ya hii ardhi? Kwani neno hili limethubutu, Allah subhanahu wa ta'ala hakumuonea haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qala, zama alipomwambia moja kwa moja, ujumbe wa moja kwa moja, akamwambia ewe Muhammad, innaka majitun, wewe ni mfu, wewe ni maiti, wewe ni maiti tu kama kawaida. Wa innahum mayitun, na hao waliokuzunguka, hao maswahaba, vipenzi vyako, wakezo, wanao, familia mzima, wote nao ni maiti. Leo jiulize, mimi sahii nikikuloda kidole alafu nikuite wewe ni maiti, vipi utanibeba kutokamana na hisia zako? Sijawa nuksi kwako?
Mimi sijawa yule ambaye kwamba anapenda vita, sijawa miongoni mwa wale watu ambao kwamba hawakutakii mema katika maisha yako. Sasa huo ndio mkurupuko mzima wa anua yetu ya leo. Mawaidha yetu leo tutakwenda kuyazungumzia mauti, tutakwenda kuizungumza ile siku ambayo kwamba mimi na wewe jina letu ndo kwanza litafutika na hatujaondoka juu ya mgongo wa ardhi. Leo hii tutakwenda kujitambulisha na kujifahamisha na kujiuliza swali, je, hii dunia inanitaka mimi au inakutaka wewe? Ndugu yangu, toa, chukua raba ufute katika akili yako ya kwamba dunia haina haja na wewe. Basi dunia ingekuwa na haja na kiumbe, wallahi bado angepatikana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama dunia ingemtaka mtu, basi tungelitumwa tufunge safari tukamuone Aba Adam. Kama dunia ingekuwa inawataka watu tena warembo wanaopendeza waliowanda, mpaka leo tungeambiwa Yusufu anaishi sehemu fulani, basi tungefunga safari kwenda kumzuru Yusufu. Sasa mbona mimi na wewe tumejisahau? Mbona wewe ndugu yangu umejisahau, umeiganda dunia kana kwamba wewe umezaliwa au umeumbwa kwa ajili ya dunia? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba sisi hatukuumbwa kwa ajili ya hii dunia na wala hatukuumbwa kwa ajili ya kwamba tufe na tuishe. Kuna na mazidi, kuna na maisha ya baadaye. Allah anatuambia hatukuwaumbeni kwa ajili ya kufa na muishi, bali tumewaumba na tuwagurishe gurishe. Tunatoka maufuki ya roho, tunatoka tunaingia tumboni, tunatoka tunakuja juu ya ardhi, tunaingia katika mwanandani kaburini, alafu tunafunga safari kunako hadath, katika malengo ina pepo au moto. Sasa swali ni wewe umejiandaaje? Ile unayoitaka wewe ni pepo au moto? Haya ndiyo maswali ya mtu aliyekuwa na akili na kukomaa. Sisi si watoto tena bwana, sisi ni watu wazima bwana. Sasa utu uzima wako unakumbuka mara ngapi kifo kwa siku? Haya ndiyo maswali tuambizane leo, na nakuomba sana uwe na subra na unifuatilie kwa uzuri. Nimesoma vitabu kando kando ili kuna akili namna dunia ambavyo kwamba inanichukulia mimi na namna dunia inavyokuchukulia wewe mwenzangu, na namna vile ambavyo kwamba jina lako litakwenda kufutika katika taswira za ulimwengu, na namna watu wako, namna vile ambavyo kwamba watachukulia upendo wao dhidi yako. Maana kila ukiishi unajidanganya kwamba kuna hani, kuna halui, kuna sweetheart, kuna baby, sijui kuna nani, wale ambao kwamba unawapenda, alafu tudhihirishe, tuangalie, je, ni kweli wapo wanaokupenda? Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na twaa ya Allah. Iwapo tunakumbuka kweli kwamba tutakufa, basi tufungamane, tushikamane na twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo na hakuna kufaulu isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atashikamana na twaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli iliyofungulia maudhui hii anatuuliza swali, anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aniulize mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, akisema ya kwamba qul, ewe Muhammad, sema kuambie jamaa zako, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, waambie ewe Muhammad yale mauti wanayoyakimbia kila siku, kwamba tunafanya bidii ili tusife, tunafanya kila tuwezalo ili tusife. Angalia kwa yule bonzo asokuwa na akili, pengine kapata ajali kavunjika miguu, atakwenda kutiwa vyuma. Sikwambii ubakie hivyo hivyo, basi atakwenda kujisifu, nimeponea kufa bwana. Hujaponea, ni kwamba zako hazijafika. Nimeumbwa mimi, nimechungulia kaburi bwana, nimeponea. Hujaponea, zako bado. Sasa jiulize, zako utakutana nazo vipi? Hili ndilo swali zima ambalo kwamba linataka uwe nalo. Hili ndilo swali ambalo kwamba udumu nalo. Sio ukitembea mtaani, si tunajua utakufa bwana. Ndiyo utakufa. Utakufaje? Utaiachaje ardhi? Utawachaje unaowapenda? Umeandaa nini kwa ajili ya kesho yako? Ama unajua tu kwamba utakufa lakini hujajiandaa? Hivi unainuliwa tu twende kwenye pati na hujapanga, utatoka na boxer uende kwa pati? Kwa pati tu za kidunia lazima uingie ndani utoke show, si ndio?
Sause kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaitwa kazi kwa gavana, hubebi vyeti unakwenda tu, lazima ujibebee. Umejipangaje? Na kielelezo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote aliyopitia mimi na wewe utapitia. Yeye anaambiwa wewe ni maiti, ewe Muhammad, innaka mayit, wewe ni maiti, wa innahum mayitun, na wale waliokuzunguka wote watakaokuamini wote, wale ambao pia hawatakuamini wote ni maiti. Yeyote ambaye kwamba imekithiri nafsi yake juu ya mgongo wa ardhi, hapana inda wala shaka, yeye bado atakufa tu. Sasa umejipangaje? Wewe una mpango gani na hiki kifo? Haya ustadhi, tumejipanga. Umejipangaje? Umeleta dhikri, labda ukileta idadi na kuhesabu umeleta ngapi leo hii, ili iwe labda ni sababu ukapate nafuu na afueni katika kaburi yako. Kutoka ulivyoamka umesoma aya ngapi za Qur'an? Pengine iwe ni akiba. Mimi na wewe si ndio wale tunaofunga safari kwa ajili ya namima? Mtu anakata tikiti yake atoke kutoka hapa mpaka sehemu nyingine kwa ajili ya kusengenya tu. Huyu amejiandaa na kifo pia kwa ajili ya udaku tu. Mtu mzima, ndevu zimemjaa, mvi zimejaa, lakini lengo ni kwenda kwenye namima. Huyu ana imani ya kufa? Alafu nisikwambie nitakuwa na kudhulumu na kujidhulumu. Kama tuna imani kweli ya kufa tusingesimangana. Kuna watu wana mazoea ya kujifunika na swala, alafu bado wakawa katika nafsi zao bado ni wanafiki. Kwani pia walikuja wanafiki mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia kwamba tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu, lakini wao walikuwa wanafiki. Tutoke katika sifa hizo Waislamu. Kuna makali yanatusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tunaelezwa kwamba ameweka faradhi na akaamrisha tusimamishe, wala hatuna budi kuzifuata ila tusiziepuke, na vile vile tufungamane na toa na kuyafanya yaliyokuwa mema. Wanahakum anil maasi, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza kutokamana na maasi. Usidhulumu nafsi yako. Angalia, ukidhulumiwa unalia haki. Maswali haya wanayazungumza kila siku. Ukidhulumiwa unalia haki, uko tayari ukashtaki, utaenda katika vyombo vya dola ukadai haki yako. Je, unapojidhulumu mwenyewe haki ile utaipata wapi? Kwa kutomtaja Allah na kuwataja wengine na kusengenya na kuzua na kufitini na kubughudhi ni kudhulumu nafsi yako. Je, haki hii utapewa na nani wewe? Na kumbe kuna na mauti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yale maumivu ya muumini anayeswali swala tano, huyu anaamka qiyamul layl, huyu muumini ameenda hija, huyu muumini anafanya kila lile jema, huyu muumini na wafili apitwi, huyu muumini anatoa. Yale maumivu atakayoyasikia wakati wa kutoka kwake roho ni sawa ubebe panga lisokata, panga ambalo kwamba halikati, umpige nalo lile panga takriban mapanga, umpige nayo mapanga 360, ule uchungu atakaohisi. Huyu ni muumini, hakuzini, hakusengenya, hakula riba wala hakufitinisha huyu. Seuse mimi na wewe ambao kwamba hatua tatu hata maji ya udhu hayajakauka kwenye utosi ushaanza kusengenya. Utafikiri kule kusengenya ndio tija na malipo ya swala yake. Tabia mbovu, tabia mbaya. Kama tuna imani kwamba tutakufa, basi utambue hili ni tabia mbaya. Na kati yale ambayo kwamba alikuja nayo Mtume si kati ya hayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kwamba amekuja nayo Mtume basi yachukueni, yale aliyowaletea yachukueni. Mtume alitukataza kufanya mambo kama haya, bali alituhimiza tulete dhikri na kukumbuka zaidi kwamba tutaondoka katika hii dunia. Wama nahakum anhu fantahu, na aliyowakataza yote hayana khiari, ni muyawache. Yale aliyoyakataza Allah hakuna cha khiari, yale ambayo kwamba ameamrisha Allah, yale unayoweza unatakikana uyafanye, bali aliyoyakataza yote uyaache, hata jambo dogo uliache. Angalia neno moja dhaifu dogo kabisa katika macho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mama anamuita mtoto, akamwambia njoo, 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 njoo uchukue tamu.
Angalia neno dhaifu ambalo kwamba hata wamama wanatumia, hata sisi tunatumia, njoo nikupe tamu. Lakini katoto kale kameroba step, kamemkosea mamake. Hivi labda nikuulize, mama unapomkosea anakuita, unategemea ukifika ukapewe pipi? Lazima ukaambulie kuchunwa au utapigwa kibao ama utatandikwa. Lakini mama akawa anamuita anamwambia njoo uchukue, hakumuita na mapenzi na kutaka kumwadhibu. Bwana Mtume akatokea akamuuliza, je, unakusudia kumpa nini mtoto? Angalia anayeuliza ni nani? Bwana Mtume anamuuliza, unakusudia kumpea nini huyu mtoto unayemuita? Bwana Mtume akasema, mama akasema nakusudia kumpa tende. Bwana Mtume akataka kuhakikisha, akamuuliza iwapi tende? Mama akamtolea akamwambia ni hii. Bwana Mtume akamwambia, je, nisikueleze, laiti kama ungelikuwa unataka kufanya kitu tofauti ungekuwa umemdhulumu na ungepata dhambi. Hivyo neno dogo tu kama hili unapata dhambi. Jamani, tuswali ni kweli. Huwa nazungumza, wengine unibeba vibaya, lakini ukitaka kujijua unaswali, huwezi kumtaja yeyote katika maisha yako. Vile ukitaka kumtaja mtu tunakumbuka, na mtu aliokomaa hatoi siri za kwao. Ukitaka kuzitaja tu ushakumbuka, ila ukitaka kutaja, taja kitu chako mwenyewe, kwa sababu Bwana Mtume ndivyo ametufundisha. Akasema, idha aradta an tadhkuru uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Zama ukitaka kutaja neno lisilokuwa lako, usiseme letu, lisilokuwa lako. Hii kauli imeingia kwa mtu direct, lisilokuwa lako. Kwanza jieleze, nanuka mdomo, mimi makwapa na mwezi wa sita sijanyoa, mi hivi mnavyoniona nguo zangu za ndani zote chungio. Jitaje mwenyewe kwanza. Hivi unapataje ujasiri wa kumtaja mtu mwingine wakati una imani utakufa? Taasisi ustadhi, tunajua tutakufa sisi. Una imani utakufa, ungemtaja mtu wewe? Huna imani ya kufa. Ungechukua aibu ya sehemu fulani ukipeleka mahali pengine. Huna imani ya kufa. Turudi nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah aweze kutuchukua vizuri na tubatike nasi tuipate ladha wakati ya roho inapotoka, kwa sababu tushaelezana machungu ya yule muumini ambaye kwamba atayasikia. Je, ndiye mimi na wewe yule muumini anayetajika kwamba atayapata maumivu ya mapanga 360 kwa sababu ameamini ya uchungu wake ni huu mchache tutakosikia. Je, mimi na wewe tutasikiaje? Bwana Mtume anazungumza wakati roho inamtoka. Bwana Mtume anasema inna fil mauti la sakarat, hakika kutolewa roho kuna uchungu. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba Allah amemsamehe madhambi yaliyotangulia na mengine akisahau laiti atafanya, na yeye anatuelezea kwamba mauti yana uchungu. Je, mimi na wewe hivi unaujua uchungu wa mauti, ungepata muda wa kumtaja kiumbe mwingine? Hivi unaujua uchungu wa kutoka roho wewe, ungepata ujasiri wa kutoleta dhikri katika siku yako na kuzungumza maneno ya nje? Hatujaruhusiwa kuongea propaganda juu ya ardhi. Tumeletwa kwa ajili ya toa. Pengine nikukumbushe ndugu yangu katika imani, hadaf na mzunguko wote wa maisha, no matter utaishi miaka elfu zote ambazo kwamba hazijaonekana katika ardhi, zililioni au milioni ama uishi miaka mingapi, tumeletwa sote na lengo moja tu. Lile lengo la mtoto wa miaka 17 ndilo ambalo kwamba ameletewa mzee, na lengo lenyewe lipo ndani ya surati Dhariyat aya nambari 56. Allah anasema hakuwaumba binadamu na majini ila lengo ni moja tu, ila tumwabudu basi. Lakini unapofanya vitu vingine umepoteza hadafu, imani yako inakuwa dhaifu. Ndugu zangu katika imani, je, hii dunia una imani na kupenda? Sitaki kukuchosha leo, nataka nimalize mapema hiyo hotuba yangu, hata sifuati kama ilivyo. Nataka kuigusa zile sehemu muhimu muhimu. Swali katika hotuba yetu yote ya leo, swali ni moja tu. Je, mimi ninayezungumza, mimi ambaye kwamba niko Masjidi Nur, nimekaa katika Ijumaa leo, nimekaa katika kikusanyiko au kikao cha Jumaa, je, dunia inanipenda mimi? Ama kwa sababu unafikiri barabarani kuna tuktuk sasa imekutilia 500, ndio unafikiria dunia inakupenda kwa ajili hiyo? Hasha, unajidanganya. Ama kwa sababu una wasichana umewatofautisha tofautisha, Mkale, Mturu, Meru, Mkamba, umewapanga kama kabila tisa, ndio unafikiria dunia inakupenda hivyo? Ama kwa sababu unasomea medicine na ndio inashuka vizuri kwa akili, ndio unafikiria ndio kupendwa na dunia huko? Ama kwa sababu bibi yako halali mpaka kuombe ruhusa, bibi nalala, ndipo ndio unafikiria ulimwengu umekunyokea? Swali ambalo kwamba nataka ujiulize leo hii na ukitoka ulifanyia kazi ni kwamba je, ulimwengu unakupenda wewe? Twende kwenye ulimwengu wenyewe. Nimekusanya maneno baadhi katika vitabu tofauti tofauti ili tuisome hii dunia, tusichoke kwa ajili ya hii dunia. Na ukija ukiweza kutambua, basi rudi katika toa. Twende moja kwa moja katika hadafu. Allah anasema hajatuumba kwa malengo mengine ila tumwabudu tu. Allah anasema, kabla tuende kule, tuhifadhi yale yaliyokuwa mema, hususan taa ya kumtii yeye, wa'malu salihati, na tutende yaliyokuwa mema. Yaghfir lakum dhunuba, Mwenyezi Mungu atatusamehe makosa, atatusamehe madhambi yetu. Wa yukaffir ankum sayiat, na vile vile atatusamehe vijikosa vyetu vidogo vidogo. Ila nikufundisha kitu kimoja: ukimtukana mtu, ukimtuhumu mtu, mfuate mtu ukamwombe msamaha, kwa sababu hujamtuhumu Mungu, hujamtukana Mungu. Dhambi la Mungu husamehewa na Mungu, na dhambi la mwanadamu ukimsema vibaya ama ukimtaja kwa aina yoyote au nyingine, wewe mfuate ukamwombe msamaha. Kufa ni sasa, kama si sasa hivi. Na kujiona kwamba huwezi kumwomba mtu yeyote msamaha, jua ni vile huna imani kwamba utakufa wewe. Lakini ukiwa na imani hiyo, wallahi utamfuata uliyemkosea. Je, wangapi na wangapi washafanya hivi? Ni nani ushamfuata kwa kumsengenya alafu kamwambia ya akhi, naomba unisamehe kwa sababu nilikutaja kwa kadha kwa kadha kwa kadha kwa kadha. Sasa mimi niko hapa, utanikatakata, utanifanya, utanichanganya, utanikula na chipsi, utanifanya choma, basi ni wewe, mimi nisha kusengenya, nimejirudisha kwa Allah. Nani ashajaribu ili swala yako iende kisawasawa? Kwa sababu hauna swala hapa, wewe unadhulumu, uko na swala. Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu na makosa yenu madogo madogo. Wama Allahu bighafili amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika au si mwenye kughafilika dhidi ya yale mnayoyatenda. Ndugu yangu katika imani, hana budi yeyote aliyeko juu ya ulimwengu huu, kuna siku lazima atalala kwenye mwanandani. Wewe haina hata ukiwa mrembo kiasi gani. Alikuwa mrembo Yusuf alayhi salam, yuko wapi? Alikuwa mrefu mno Adam, yu wapi? Kaumu Ad na kaumu Hud walikuwa watu wakubwa wakubwa, wako wapi? Sause mimi na wewe unafikiria kuna njia tunaweza kutoboa hapa? Naomba ukumbuke ya kwamba la mwanzo, anna dunya lan tahzan alaika, siku ya kufa kwako dunia haitahuzunika. Dunia ilijaribu tu kuonyesha kuhuzunika kwake siku alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulitandakiza nyota zikawa hazing'ai vizuri, jua likakosa mwangaza na mwezi ukakosa mwangaza, hata ndege hawakuruka. Lakini jiulize wewe, mbuzi wanalisha kama kawaida ukifa? Mbuzi zinalisha kama kawaida, kuku wanakula kama kawaida, ng'ombe zinakwenda malisho kama kawaida. Je, ulimwengu unakupenda wewe uliyejisahau, usiyefuatilia taa? Kumbuka ya kwamba dunia haitahuzunika siku ya kuondoka kwako. Ama thani, ama ya pili, wa harakati alalim satastamir, na mambo yaliyoko hapo ulimwenguni wewe ukifa yataendelea kama kawaida. Hivi tuulizane swali tu, pengine hili una wasiwasi, hapa maalimu, hapa hapana, hapa mimi na wasiwasi kwamba eti nikikufa mambo zangu hazisimami. Nitakuuliza, kuna jukumu kubwa kushinda la rais katika nchi?
Kafa Kenyatta, katawazwa Moi. Kafa Kenyatta, katawazwa Moi. Yaani mambo yanaendelea tu kama kawaida. Kafa Magufuli, katawaza Samia. Yanakwenda tu. Vile vile nawe ukifa siku zitaendelea. Si kwamba eti wewe leo ukifa wiki mzima itakuwa Ijumaa. Hasha, unajidanganya. Wewe kufa leo na kesho ni Jumamosi. Kufa saa 7 na ujue itafika saa 12 kama kawa kama dawa wanavyosema. Unajisahau na nini? Wewe umepotelea wapi? Mbona unapotea na ni mchana kweupe, jua linang'ara? Ama thalith, ama jambo la tatu ambalo kwamba yataka tutambue ndugu zangu katika imani, wadhifatuka yakhudhuha ghairika, na cheo ulichokuwa nacho kitapewa mtu mwingine. Harakati zitaendelea kama kawaida siku ya kufa kwako, na cheo ulicho nacho kitapewa mtu mwingine. Kama ulikuwa first born, second born ndo ataitwa first born, ili nalo litambue. Kama ulikuwa last born, second last ndo atakuwa last born, hili litambue. Kama ulikuwa mkurugenzi, mchini wako ndo atakuwa mkurugenzi. Haya yatambue, mbona unajisahau? Mbona uleti dhikri kwa siku? Mbona ukitembea ukumbuki? Hivi ni wangapi na wangapi wamelala chini ya ardhi, na ardhi hakuna siku hata moja ishaleta malalamiko kwamba tumejaa bwana, wasife tena, kumejaa huku wasife tena. Siku hiyo sote tutang'ara, si ndio? Tutavunja watabeba maboksi maboksi ya kanzu, haki yetu, haki, tutaruka kabisa. Utashangaa haki tunayosherekea ni gani? Kumbe labda ardhi imetoa sauti. Kule kwa Allah kuna neema zinazomwaika dhidi ya kumwaika. Angalia, Allah anatuonyesha tu mfano ulio wazi, anasema yauma naqulu li jahannam, siku ambayo kwamba tutasema kuuliza moto wa jahannam. Watu wa motoni wametiwa mti, wamejamiana ndani ya moto wa jahannam. Allah anasema yauma naqulu li jahannam, kumbuka hiyo siku ambayo kwamba sisi tutasema kuuliza moto wa jahannam, halimtalati, je, umejaa? Sawa na wewe umeenda hotelini pale, umekula umemaliza, halafu mhudumu anakuuliza vipi, nikuongezee kasosa? Jibu utasemaje? Jibu kama mpenda kula utasemaje? Vipi kasosa? Kama pengine ni mimi nikiuliza utasema sasa ni swali hiyo ndio jibu. Usiulize majibu hapo, uliza swali. Vipi sosa? Hiyo ni jibu sasa. Jitume. Moto wa Jahannam, Allah anasema yauma naqulu li jahannam hal imtalaat, si kwamba ya kwamba tutasema kuuliza moto wa Jahannam, uwe Jahannam vipi umejaa? Wataqulu hal min mazid, na moto wa Jahannam nao utauliza, je, kwani kuna watu wa ziada? Hivyo ndivyo ardhi ilivyo, wanazikwa maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni ya watu, lakini hakuna siku ardhi inaleta SMS. Hakuna siku utafungua Twitter alafu usikie kwamba ardhi inalalamika kumejaa, musife tena. Hakuna. Kwa kuyakumbuka mauti, hilo linakutosha liwe ni mawaidha. Hivi tunakumbuka kweli kufa? Ama tumepiga hesabu 2045 hapa mpaka 2040 45 niwe na vitukuu, vilembwe, vilembwekezo. Ah, dunia ya kwako, dunia ya kwako. Jiweke rahani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtishia kijana au anamwedhea kijana, ananaedhewa mimi na wewe, anamwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ewe kijana, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Mgeni huishi mahali milele? We mgeni umekaribishwa, unaishi milele? Huwezi kuishi milele. Au abiri sabili, au mpita njia. Wewe ushaona mpita njia anaishi hapo hapo kwenye njia? Sisi ni wapita njia. Mbona mmesahau? Leo wapita njia wanajenga nyumba za kudumu. Leo wapita njia wanateta kutokamana na ayati za kuongeza wake tu. Suna bwana, suna mpaka wafikishe wanne habibi. Suna jua ya kuoa.
Tumezigawanya, wengine wanayakuoa, wengine wanakunywa vipara tu, wengine nao kote huko wamekwepa, yao kazi yao kubwa ni kwangura masahani tu. Watu wakila atahakikisha hakuna konde ilobaki juu ya saa hii. Suna bwana, suna tunajua hizi tu, nawafil na qiyamul layl na kuyakumbuka mauti. Kisha nakuomba ukumbuke ya kwamba amwaluka, mali zako unazozichuma, unatukanwa wewe baba, unatukanwa kijana, unafedheheshwa mbele ya watu, unakosa thamani mpaka unafikia kuwa duni thamani. Na tukizungumzia mali, tunamzungumzia mtoto, tunamzungumzia mke, tunazungumzia kila kile ambacho kwamba kimekuzunguka. Wa amwaluka, na mali zako, satadhhabu lilwarith, zitakwenda kwa warithi. Watu watarithi gari, watarithi nyumba, watarithi watoto, na cha kushangaza watakurithi hata mke. Kumbuka haya, wewe unajisahau juu ya mgongo wa ardhi. Ikumbuka ile siku ambayo kwamba ndugu zako watateta kuhusu kutaka kumrithi mkeo. Kumbuka ile siku ambayo kwamba watu watateta hata kutokamana na pete yako. Hii pete ya kwangu hii. Tena angalia cha kushangaza, kila mtu atasema hii ni haki yangu. Wewe ulitafuta, labda umepigwa ngumi mpaka ukatolewa jino kwa kutafuta hivyo, lakini ukifa watu wanateta mpaka anazungumza mtu kwamba hii pete ni haki yangu. Dunia haikupendi, unaipendeani? Tayarisha zawadi za akhira, tayarisha zawadi za kule tunakokwenda. Sisi ni wapita njia, na mali zako zitakwenda kwa warithi. Mwanachuoni mmoja alipita na wanafunzi wake kwenye makaburi. Sikiliza, hii inauma. Alipita na wanafunzi wake kwenye makaburi. Sasa pale makaburini kumezikwa matajiri matajiri, makaburi ya matajiri, maana sisi ubaguana pia, makaburi ya mafukara, matajiri watazikwa. Utafikiria kule wanakozikwa basi labda kuna air condition kule, lakini tabu tupu. Mwanachuoni alipopita pale akawaambia, ya ahla alqubur, enyi mliokuwa makaburini, enyi mliomiliki mali duniani, wale wake zenu mliokuwa mnawapenda na kuwasikiliza. Mke akikwambia mtoto anakadha na kadha, tayari ushatoka na bakora au unapanga, wanapiga mwalimu. Wale wake zenu mliokuwa mkiwapenda mpaka akinyamba unamwambia pole baby, anakuaga basi nenda chooni, unamwambia take care, asije ukapotea. Wale wake zenu mliokuwa mnawapenda saa hii wamerithiwa, wana mabwana wengine. Yale waliokuwa wakiwaonyesha nyinyi mkadai ni mapenzi, wanayafanya na wengine. Hilo litambue. Kama unafikiria kuna mwanamke au msichana unampenda zaidi, kufa sahihi ndio ujionyeshe kweli kwamba kweli anakupenda huyo. Kufa sahihi. Dunia haikupendi wewe wala haimpendi yeye. Mbona tufichane? Mbona tuongeshane vitu vya njia ya kwenda mbali? Mi hupenda kuja direct. Tusidanganyane, tunapita. Wale wake zenu ambao kwamba mliwaacha ulimwenguni, wale vipenzi vyenu na nana zenu mliokuwa mmewapatia majina ya ajabu ajabu. Utashangaa ingia kwa baba akwambia ni suna bwana, nana Aisha alipatiwa majina mengi bwana. Mtume alikuwa akimuita kwa majina yake aina Aisha, yani jina la mapenzi, Aisha, Halwi, Habib, Habibti. Wale ambao kwamba mlikuwa mkitaka kunoa shingo, unakurubia kufa karibu ya kutaka kumdhihirishia unavyomthamini. Leo hii wana waume wengine mlizaa nao watatu watatu, si ndio? Sasa hii wana saba, kuonyesha kwamba mmezidiwa huku. Na zile mali zenu pia zisharithiwa, yale majumba yenu, watoto wenu wanazini hasa ndani yake. Zile mali mlizotafuta kwa shida, tabu na majasho, leo hii watoto wenu zile wanazifanyia anasa. Meseji kama hizi unataka kuzipokea ukiwa kwa hali gani wewe?
Meseji kama hizi zikujia ukiwa hali gani ndani ya kaburi? Ama tukiingia katika lengo ambalo kwamba nimekwambia wewe utasaulika kutoka uko hapa hapa ulimwenguni. Nilivyozungumza hivi wengine labda imamu naye bwana. Acha nikukumbushe na nikueleze tu wazi, hata ukiwa maarufu kiasi gani, awala ma saqata anka inda mautika, jambo la mwanzo litakalonyamazwa wakati wewe ukifa, ismuka, ni jina lako. Jambo la mwanzo, lile jambo la mwanzo kabisa litakalonyamazwa na kutotambulika na kutotajwa, kana kwamba wameambiwa mkitaja mtu namchapa risasi, ni jina lako. Aje maalim, lidhalika sayaquluna aina juthatuhu, wale ambao kwamba wataambiwa nendeni mkamuogeshe maiti au nendeni mkamuogeshe mwenzetu, watauliza wapi mwili, si yuwapi Salim, si ati yuwapi Mahmud, si ati yuwapi Abdul Aziz, mmemstiri chumba gani Abdul Aziz? Hapana, kauli hii haiji. Watuuliza kwani uwapi mwili? Leo hii umetoka uko hapo nje unasafiri, mtu anakuita tss, makofi makofi, usikie sasa we mwili utasikiaje? Mwana haramu wewe unaniita mimi mwili? Mwili kumbe ni hii figa ikifa, imelazwa, imenyoroka, ishakubali. Angalia mtoto mchanga, unaweza angushana naye karibu dakika 5 mzima, unafungua hii mikono yake hivi, mikono wanazoona kupatia tafsiri kwamba mtoto akizaliwa anafunga kabisa hivi, kumaanisha ulimwengu ni wa kwake, ndo ashafika ameshika hivi. Lakini ile siku ukifa unakubali, umesarenda, unaachilia. Sasa wakati huu ndo jamaa wanaulizia wale kina Mayahu kina Alhumhum wanauliza iko wapi jutha, uwapi mwili? Ikumbuke siku ambayo kwamba unaitwa Salim, basi utaitwa mwili tu wa kawaida, na ukija mwili hata panya ni mwili, na ukija mwili hata mende ni mwili, hata mzoga wa mbuzi ni mwili. Hivi ushakumbuka siku kama hii? Ama upo upo tu na umeikumbuka kwa hali hiyo ulionayo? Jambo la kwanza kusahaulika ama kutotajwa juu ya mgongo wa ardhi baada ya kufa kwako tu ni jina lako. Watu watasema wapi mwili? Wa indama yuriduna salata alaik, na zama wakikutayarisha vyote wanataka kukuswalia. Sasa pia hapo hawakutaji. Sayaquluna, watasema ahdhiru janaza, lileteni janaza. Jeneza hilo linakuja. Haisemekani kwamba Abdul Aziz analetwa, hapana. Watu watasema janaza linaletwa, na jeneza ni mabao tu kuonyesha kwamba wewe na hiyo kitu yenye iko ndani na yenye imebeba yote jina moja tu. Yaani wanakuonyesha kwamba wewe si lolote, si chochote dunia hii. Dunia na wewe vitu viwili mbali mbali, mashariki na maghrib. Ulimwengu huu na wewe vile ulivyoukumbata ni ardhi na mbingu, unapoteza muda wako bure. Sasa kuna mwingine hapa ndani ya msikiti, huyu ni mrongo huyu, hapana. Sasa wewe miliki ulimwengu, hakuimiliki dunia, hakumiliki ardhi na ulimwengu Qarun, mtu ambaye kwamba funguo tu za kufungua hazina zake za mali zilizikibebwa ni punda 1,000, na wakikosekana wapatikane wanaume 1,000 walio na nguvu, ndo wabebe funguo tu zilivyokuwa nyingi hazina zake. Na ardhi. Mbuke ndugu zangu katika imani. Nikimalizia, kwa sababu bado inaendelea na ndefu sana, sitaki kuwachosha na wakati pia umeenda. Na wakati kama wanataka kukuzika watasema amekaribia maiti. Angalia, unaagwa kabisa kule unaosha, wamesema uwapi mwili. Wakitaka kukuswalia wanasema lilete jeneza, wanataka kukuzika wanasema amekurubia maiti. Katika hizi stepu tatu jina lako wapi limetajwa? So ukifa tu, kitu cha kwanza kitakachopotea katika ulimwengu ni jina lako. So mimi naoa wanawake wengi nitajike vibaya sana. Mimi nitahakikisha nafanya kitu nitajike hapa ulimwenguni sana, hata nikikufa leo. Unafanya nini? Utaipendua mbingu ije chini, ardhi iwe juu?
Ama unataka kufanana na Farao kwamba yeye tutatengeza mito itakayokuwa ya asali, tende, maziwa. Tuweni makini na tukumbuke, ipo siku sisi tutasaulika kwa siku moja tu, hata jina jamaa hatumtaja. Lidhalika, kwa hayo yote, la yaghurraka maluka, isikughuri mali yako kipenzi changu, ndugu yangu, mali ulizonazo sikughuri, kwa sababu unamiliki ka Toyota, basi kila mmoja ukamwona hana maana, kwa sababu uko na tuktuk, kila mtu akawa kwako hana maana, kwa sababu uko na pikipiki tu, ama uko na gari, ama uko na nyumba nzuri, ukamwona kila mtu hana maana. Hivi unaonaje una nyumba nzuri lakini akhera ukawa ni mwenye kupotea? Umeandaa nini kwa ajili ya kesho yako? Kuna maneno nimeyazungumza hapo nyuma ya kwamba wanashangaza umati Muhammad, juu ya mgongo wa ardhi wanajenga nyumba za kudumu, lakini chini ya ardhi nyumba ya milele inavuja. Hawana makao mbele ya Allah. Sasa ni muda ni sasa tutengeze makao mbele ya Allah. Wewe unalalamika bei ya petroli iko juu. Je, bei ya dhikri imepanda wapi? Sisi hulalamika unga umepanda, maisha yako juu, sijui rent imepanda, lakini angalia Allah anavyotupenda na sisi tusivyompenda. Allah yeye pumzi anatupea bure na hajapandisha hata ndururu, na bado hatumtaji wala hatusujudu wala hatufati toa. Sisi ni viumbe aina gani? Ewe mwanadamu, kumbuka ya kwamba katika huu ulimwengu tutaondoka, na baada ya kuondoka ni huzuni ambazo kwamba zitafuata na kukusikitikia ni sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza, alladhina yaarifunaka, ni wale watu wanaokujua tu, watu wanaokujua na nao watasema maskini amekufa, Allahu yarhamuhu, Mwenyezi Mungu amrehemu, maskini ameenda, Mwenyezi Mungu amrehemu. Watu wa pili ni marafiki zako ulionao saa zote, mnacheza bao, kera, mnakunywa kahawa, watakumbuka au watahuzunika lisaa au siku mbili, kisha wataregea vile vile katika stori zao. Na si hilo tu, watu watacheka kama kawaida. Sasa jiulize, we ni nani juu ya mgongo wa ardhi usofanya toa? Ama huzuni ya mwisho na iliyokuwa ngumu na inayotesa katika hisia hiyo kubwa itabaki kwa jamaa zako ndani ya nyumba, na zaidi itabaki na mkeo, na mkeo atahuzunika wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, ikibidi atahuzunika mwaka mzima, na baada ya mwaka atatafuta mume olewe, kuonyesha kwamba wewe si chochote, si lolote juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, tuyakumbuke haya na tutengeze vitendo vyetu kwa ikhlas na tuwake kinachotoka mdomoni, isije kuna siku kikatupadia kikatoka na puani. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuonyeshe na atusamehe kila lile ambalo kwamba ni kubwa ambalo kwamba tumemkosea.